Ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu.
Bro, mbona hujaingia?
Ah bro, mimi siwezi ingia. Ni mwalimu wa mati ndio iko ndani sasa. Na wewe tena unajua kwa class mimi nakuwa kichwa ngumu tena.
Oh, ni mwalimu wa hesabu.
Eh.
Huyu mwalimu akasumbua sana bro. Na mimi hapa hivi si kwa jina hata kitu kidogo hata.
Na tena kwa mtihani napata zero, sifuri. Yaani sielewi, yaani hata kitu. Imagine.
Kama mimi bro, mimi nikiingia kwa darasa na kana lala. Sasa ukilala ndio shida sasa, unajiletea shida.
Na tena huyu mwalimu akipatiana classwork, eh? Anamaki hapo hapo. Na tena zile fimbo zake imagine. Tena za kumakalio bro zinauma. Tena mbele ya wasichana kweli.
Ndio shida yake sasa hii. Sasa cha kufanya bro, tungoje mwalimu atoke, sisi tuingie. Mwalimu angesha kiingia pap na sisi tunaingia. Si unaona? Eh, ndio hivyo. Tungoje mwalimu wa hesabu atoke pap, na sisi tunaingia.
Na hakika wewe si twende Jafro.
Yote ni sawa. Hiyo umeleta zile nguo zako?
Ah, nimeleta ziko humu.
Sawa. Hizo ni sawa lakini tungoje tu atoke pap, mwalimu angesha kiingia, sisi tunaingia.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Eh. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Iye, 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 iye. Eh.
Sasa hizi kaka.
Nzuri. Naona umerudi.
Ndiyo.
Sawa, karibu.
Asante.
Watoto wa siku hizi badala ya kusoma mwawaza mapenzi. Mmejaa tamaa ya fedha, mbona mapema hivo? Mama zetu hawakuwa hivo, ama ndo mwisho wa dunia? Ah.
Hii simu ni ya nani? Sina kuuliza wewe, hii simu ni ya nani?
Sijui kaka.
Haujui? Nataka uniambie hii simu ni ya nani?
Kaka ni rafiki yangu.
Wewe. Simu ya rafiki yako ilifikaje kwa mikono yako wewe? Sina kuuliza wewe, simu ya rafiki yako ilifikaje kwa mikono yako wewe?
Kaka je, alinipea nimshikie, bahati mbaya nikasahau nikaja nayo nyumbani.
Oh. Na vipi ukivunja ama ukipoteza, uwezo wa kuilipa unayo?
Hapana kaka.
Sasa kwa nini ulikuja nayo hapo? Yaani simu kubwa kama hii. Mimi kakako hata uwezo wa kuinunua sina. Hata sijawahi kuwa nayo mimi. Sasa kwa nini wewe unaishikaje kizembe namna hii?
Hamna kaka, mimi niseme tu nisamehe, sitarudia tena kosa.
Hautorudi tena? Huyu ndo mwanafunzi wenu? Benedi. Huyu ndo mwanafunzi wenu? Wewe mtoto wewe. Benedi dadangu. Hivi kwa nini hautaki kusikia? Mapenzi na hii umri wako itakusaidia nini wewe? Wewe sina kuuliza wewe, mapenzi na hii umri wako bado mdogo sana. Yatakusaidia nini wewe?
Kaka.
Tena ufunge, ufunge, ufunge. Usiongee hata chochote. Mtoto mjinga kweli wewe. Yaani huwazi chochote kuhusu shule yako. Hujioni kama bado ni mdogo sana. Unakaa ukiwaza ujinga sana wewe. Dada yangu. Kwa nini unionee huruma navyoteseka kwa ajili yako wewe? Yaani nakupambania ili uje kuwa nguzo ya baadaye. Kumbe naona mpango wako. Kennedy. Kweli dadangu. Toka nenda nani mbio mjinga sana wewe. Hivi mtoto.
Ya leo tucheze mapiano. Singeli ya leo tunacheza singeli kuganda. Oya ganda. Oya simu ndio pale babu. Inua mguu inua. Inua inua. Wewe na mtotoni. Wewe. Wewe kindege upepo wewe. Mle utotoni. Njoo hapa kwa babako.
Habari yako?
Hey. Kama habari hela kaa nayo ili uwe tajiri kwa babako. Hivi nikuulize. Kwa nini unaniona alafu nakimbia? Nataka uniambie kwa nini unaniona alafu nakimbia?
Mimi sijakukimbia, kuna kitu nimesahau huko nyumbani ndo nilikuwa narudilia.
Kuna kitu umesahau eh? Alafu nisikilize kwa makini.
Yaani mimi huwa sikufagilia hata kidogo baba. Dakika za mwisho huwa sikufagilia. Sio tunaniona alafu nakimbia. Oe kunguru mweusi. Sasa lisikilize. Kuna mzigo nimeona umeficha hapa, nionyeshe mzigo.
Mzigo upi? Mimi sina mzigo wowote.
Unasemaje kwa babako? Unasemaje? Hakuna mzigo umeona. Oe. Kuna mzigo huo.
Mimi sina mzigo, mimi nishakwambia sina mzigo wowote ule.
Oa. Mambo si mengi, leta mzigo huko babako. Leta simu hiyo. Suli kumefelea wapi kwa babako? Leta mzigo. Leta simu. Huyu unang'ania nini? Oi. Oi.
Naomba simu yangu.
Oa, nitakuja nikupige kofi ambalo utasahau kwenye maisha yako kila wakati ukikumbuka unalikwepa. Mpaka tugomane watu waje hapo kuzaenzi. Nini sasa manake? Nimekudhulumu? Nimekuiba? Sasa nini sasa? Ah, kata basi.
Alipige nipe simu yangu.
Oa, toka hapa. La fudi takataka eh. La fudi. Alafu nyinyi ndo mnazibia na riksi nyinyi. Wai.
Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Haya ndo maisha yangu, maisha yangu mi nisijali na ya wenzangu. Iye, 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 iye.
Vipi?
Poa.
Mbona siku hizi unapotea sana?
Si unajua tena mimi ni mwanafunzi.
Hilo najua wewe ni mwanafunzi. Sasa ndio unashindwa hata kuja kuniona.
Hapana. Unajua tena kaka yangu ananiambia nipende shule sana.
Sasa ina maana unapenda shule kunizidi eh?
Hapana, usiseme hivyo.
Ah, basi poa, tuachane na hayo. Vipi na mbona hujaniletea simu?
Simu kakaangu ameninyang'anya nayo. Vile tunavyoongea hapa kakaangu yupo nayo mikononi mwake.
Kakako amenyang'anya?
Ndiyo.
Kiaje tena lakini?
Vile nilivyokuwa natoka shule, nilitaka kuingia ndani. Kaanguka chini akaiona akaninyang'anya nayo.
Ah, hapo umeshaharibu sasa. Sasa tunafanyaje sasa ili simu ipatikane?
Mimi nitaangalia vile nitakavyofanya ili niilete.
Sasa jitahidi sana. Si unajua simu ndio inaniweka hapa mjini. Mambo yangu yote nafanya hapa kwenye hiyo simu. So, fanya hivyo, jitahidi sana hiyo simu nipate.
Sawa, usijali, mimi nitajaribu.
Jipange uje kuniona basi hata nyumbani.
Labda useme tukipata weekend. Lakini saizi sidhani.
Itakuwa fresh sana, nitakusubiri weekend. Nitakuandalia mambo, si unajua tena. Vitu vitu.
Sawa.
Basi poa. Tuonane basi. Hiyo simu ukipata usichelewe kuniletea.
Sawa, usijali.
Okay.
Mama, karibu.
Asante. Mmeshindaje hapa?
Salama.
Sasa mpaka sasa unga nafua.
Mama, kumebaki tu hizi tatu.
Nilitoka hapa asubuhi nikaenda kazini. Nilikuachia manguo kidogo tu, sasa hivi unga naifua. Inaonekana wewe haujui kufua wewe.
Mama, mimi najua kufua.
Mpaka songa nafua. Ingine manguo umefua iko wapi?
Iko huko nyuma huko.
Sawa, acha niangalie. Umesema manguo umefua wewe. Mbona haijatagata?
Ndiyo mama, nimefua.
Haujafua. Yaani umekuja hapa kuniharibia manguo zangu, si ndio?
Nimekataa kutoka mama.
Imekataa kutoka? Unasikia mimi si mama yako. Unakuja kuniharibia manguo zangu utakuja kufua. Sasa nasema hivi na pesa zangu sikupatii.
Mama, nisamee basi mamangu.
Sikupi pesa, mimi si mama yako. Koma na ukomazie kumazia mama yako. Nyanyuka na uende na pesa zako sikupatii.
Mama, nipe hata kidogo basi mama, niende kula hata chakula mama.
Mimi sikupi pesa. Unasikia? Mimi sikupi pesa, nasema hivi nyanyuka na uende.
Nisaidie kidogo tu mama yangu.
Nasema nyanyuka uende. Subiri sana nikuonyeshe.
Maisha yangu mi najiuliza siku gani yatabadili, nikicheki wenzangu mi magari na manyumba wameamili, ama ndo nyota yangu ishaibiwa, sina mbele nyuma pa kuelekea, ni kama kipofu sioni njia.